Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wana mizani popote mlipo, karibuni tena katika kuendelea kukuleteni taarifa zinazohusiana na kile kinachoendelea huko Gaza katika mapambano baina ya wanamukawama wa Palestine Hamas na jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel. Israel imeshadidisha mashambulizi yake katika mji uliozingirwa wa Khan Yunus uliopo ukanda wa Gaza baada ya wanamukawama wa Hamas kuwashinda makomando wa Kizayuni mbinu za kivita na kisha kuwashambulia katika shambulizi baya zaidi lililosababisha wanajeshi wa Israel kuangamizwa kwa vilipuzi walivyovitengeneza wao wenyewe mnamo siku ya Jumanne Januari 23, 24. Wanamgambo wa Kifalastini wamefanya shambulizi hilo ambalo Israeli inasema ni baya zaidi kupata kutokea dhidi ya vikosi vya Israeli huko Gaza na kuwaua kwa pamoja askari 24 wa Israeli. Saa chache baadaye, baada ya wanajeshi hao kuangamizwa, jeshi la Israeli lilitangaza kwamba vikosi vyake vya ardhini vimekwisha uzingira tayari mji wa Khan Yunus ambao ni wa pili kwa ukubwa kwenye ukanda wa Gaza, na moshi mzito mweusi ulishuhudia ukifuka wakati maelfu ya Wafalastini walionekana wakiwa wanakimbilia upande wa kusini. Mashuhuda wamesema kwamba vifaru vya Israel na vikosi vyake vimeingia eneo la karibu na pwani ya Mwas ambalo awali lilikuwa limetangazwa na jeshi la Israel kuwa ni sehemu iliyo salama zaidi kwa raia wa Falastini. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa kauli kuomboleza vifo vya askari hao ambao wameangamizwa baada ya wapiganaji wa Hamas kufyatua roketi lililolipua vilipuzi ambavyo wanajeshi wa Israel wa wenyewe walikuwa wanategesha katika dhamira ya kutaka kulipua majumba ya Wafalastini. Wakati wakifanya hivyo, wanajeshi wa Israel wanamukawama wa Hamas walikuwa wakiwaangalia, na kabla wanajeshi wa Israel hawajalipua majengo hayo, wapiganaji wa Hamas waliwarushia roketi ambazo zililipua vilipuzi hivyo, na hivyo wanajeshi wote wapatao 24 waliokuwa wakitegesha vilipuzi hivyo wakaangamia kwa pamoja. Waziri Mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu, kwa hasira ya kichapo hicho, ameapa kuendeleza mashambulizi hadi pale kile anachokiita kuwa ushindi kamili utakapopatikana, ikiwa ni pamoja na kuliangamiza kundi la Hamas na kuwaokoa mateka zaidi ya 100 ambao bado wanasalia kushikiliwa na Hamas. Duru za Hamas zinasema kama ambavyo mazayuni wanavyobahatisha wakidhani majengo waliotaka kuyaangamiza yalikuwa na wanamukawama ndani yake, lakini mashambulizi yao ya hakika yanalenga kuangamiza miji na kuua raia kiholela kutokana na mashambulizi yao ya kubahatisha. Tumo katikati mwa vita ambavyo bila shaka ni halali. Tunapata mafanikio kama vile kuizingira Khan Yunis na pia tumepata hasara kubwa. Tunainamisha vichwa vyetu kuwakumbuka waliokufa na bado hatuachi kujitahidi kufikia lengo letu la kupata ushindi kamili. Pamoja tutapigana na kwa mapenzi ya Mungu sote tutashinda, alisema Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, Waisraeli walio wengi wana wasiwasi mkubwa na kauli za Netanyahu za kupata kile anachokiita ushindi kamili wa kuangamiza wanamukawama wa Hamas, na wanazidi kuhoji ikiwa nchi hiyo kweli inaweza kufikia malengo hayo kwa njia ya vita. Wakati mapigano yakizidi kushika kasi, shirika la misaada ya kiutu la Umoja wa Mataifa OCHA limeripoti kwamba vikosi vya Israel siku ya Jumanne Januari 23, 2024 vilikuwa vimetoa maagizo mapya ya watu kuhama sehemu ya makazi katika mji wa Khan Yunus yanayokadiriwa kuwa na wakazi 500,000 na wengine waliokimbia mapigano. Maagizo hayo yametolewa wakati shirika jingine la mpango wa chakula duniani WFP likionya kuwa raia wa Gaza wanakabiliwa na janga kubwa la ukosefu wa usalama wa chakula. Shirika la habari la Palestina Wafa limeripoti kwamba ofisi ya rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas imeshutumu masharti hayo ya kutaka kuwahamisha wakazi wa Khan Yunus kuelekea kusini na kuonya kuwa Israel inakusudia kuwaondoa Wapalestina kutoka katika ardhi yao na hivyo kusababisha matokeo yasiyotarajiwa. Vita mjini Gaza vilizuka baada ya shambulio la kushtukiza lililofanywa na Hamas Oktoba 7 mwaka jana na kuwaua watu zaidi ya 1200 na wa Israel na kuwashika mateka wengine wapatao 240, wengi wao wakiwa raia na wanajeshi. Baadhi ya vyombo vya habari duniani vinatoa taarifa kuwa kundi la wanamukawama wa Hamas limeonyesha nia ya kutaka mazungumzo ya kuachia baadhi ya mateka wa Israel. Lakini habari zenye uhakika zaidi ni zile zinazotokana na Hamas wenyewe ambazo zinasema kuwa serikali ya Kizayuni ya Israel imekuwa ikiiomba Hamas na kutaja kuwa iko tayari kusimamisha vita kwa angalau siku 60 ili kwa kufanya hivyo Israel iweze kupata fursa ya kuwapata mateka wake waliosalia mikononi mwa Hamas, mateka ambao waziri mkuu Nduli Netanyahu aliapa kuwakomboa kwa kutumia mtutu wa bunduki, jambo ambalo Israel imejikuta inaambulia kichapo badala ya kupata mateka, na kuondoa kabisa ile dhana ya kuwa eti jeshi la Israel haliwezi kushindwa katika uwanja wa vita. Israel hadi sasa imekuwa ikisubiri jibu bila mafanikio kutoka kwa Hamas, lakini duru za kuaminika kwa upande wa Hamas zinasema uongozi wa Hamas unashikilia kuwa iwapo Israel inawataka mateka wao ni lazima iwakubali sharti la kusimamisha vita kwa ukamilifu na kuachia Wafalestina inaowashikilia kinyume na sheria na haki. Ghairi ya hapo, Hamas iko tayari vita viendelee. Jarida la Wall Street limeripoti mnamo Januari 23, 2024 likinukuu maafisa wa Misri kuwa Hamas iliwaeleza wapatanishi ya kwamba inaweza kufanya mazungumzo ya kuachia mateka wa kike na watoto kwa sharti muhimu la kusitisha kwanza mashambulizi ambayo yanaendelea katika kuwashambulia raia. Hadi sasa Hamasi imewaachia mateka 105 wakati wa wiki moja ya usitishaji mapigano mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka uliopita wa 2023, ambapo pia wafungwa 240 wa Kipalestina waliachiwa kutoka jela za Israeli. Hadi sasa idadi inayojulikana ya Wapalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya serikali ya Israeli yapata Wafalestina 6,000, na baadhi ya vyanzo vinaeleza kuwa Wafalestina hao wamo katika hali ngumu katika magereza hayo huku wakiteswa. Hali ya kisiasa nchini Israeli ni tete mno kwa upande wa waziri mkuu Nduli Netanyahu kwa sababu tatu. Kwanza, kuna maandamano yasiyo na kikomo ya wananchi wanaomtaka aondoke madarakani kwa kushindwa kuwalinda wavamizi wa Kiyahudi wanaokalia Palestina tukufu kwa mabavu, na pia kwa kushindwa kuwapata mateka kwa kipindi kifupi cha wiki moja alichokuwa ameahidi Netanyahu au mwezi mmoja aliopewa na wananchi wake. Nukta ya pili, wakuu wa vyama vya kisiasa nchini humo wamejipanga kupeleka mswada wa kutokuwa na imani na baraza la mawaziri la Netanyahu bungeni ili kupiga kura ya kumwondoa madarakani na kuitisha uchaguzi wa mapema utakaoweza kufikia suluhu kwa njia inayowezekana. Nukta ya tatu, Nduli Netanyahu ameshikilia kuendeleza mauaji dhidi ya Wafalestina na kukataa suluhisho la kidiplomasia kwa kuwa nje ya vita hivyo Netanyahu hatakuwa tena katika nafasi ya uongozi kutokana na kashfa kadhaa zinazomkabili ikiwemo kashfa ya rushwa. Ni kwa sababu hizo Netanyahu analazimisha kuendeleza mauaji ya Palestina yenye lengo la kukifuta kabisa kizazi cha Palestina kwa dhana kuwa kwa njia hiyo inawezekana Wafalestina wa Gaza wakaweza kufutika kabisa na hatimaye Mazayuni kuikalia ardhi hiyo tukufu na kufaidika na utajiri uliopo katika ardhi hiyo. Lakini hata hivyo, licha ya usaidizi wa Marekani na nchi zote za Ulaya Magharibi kuwasaidia Mazayuni silaha na kila suhula na hata kuleta wanajeshi wao kusaidia kuangamiza Hamas na raia wa Palestina, mafanikio pekee iliyoyapata Israel ni kuua watoto zaidi ya 11,000, wanawake na vikongwe Kushambulia hospitali na kuua wagonjwa, ikiwa ni pamoja na kuzuia Wafalestini kupata chakula, dawa na kuvunja hospitali, kuyavunja makazi yao, shule na miundombinu na kuendesha mauaji ambayo kwa hakika ni mauaji ya kimbari. Wakati hayo yote yakiendelea, vita hivi vimepanuka zaidi kutokana na kushindwa Israel katika malengo yake kwa kiwango kwamba Marekani na Uingereza, mabeberu walioanzisha nchi hiyo ya kubuni ya Israel ndani ya ardhi ya Palestine, majeshi ya mataifa hayo yako uwanjani kukabiliana na kundi la Ansarullah la Yemen ambalo bado hawajafikia pia malengo walioyakusudia. Ansarullah ya Yemen inapambana kuzuia meli za kibiashara za Israel kupita katika maji yake licha ya Marekani kuongoza mashambulizi dhidi ya Yemen kuisaidia Israel. Lakini Ansaru bado inajibu mashambulizi hayo na imeapa kuendelea kuzishambulia meli za kibiashara zinazoelekea Israel hadi pale Wayahudi watakapokuwa wamesitisha mauaji wanayoendesha katika Gaza. Wakati huo huo, serikali ya Qatar imesema kuwa imeshangazwa sana na matamshi ya Waziri Mkuu Netanyahu yaliyojivujishwa Jumatano, ambapo alizikosoa juhudi za upatanishi za nchi hiyo na Hamas. Hayo yanifanyika wakati ambapo vikosi vya Israel vinafanya operation ya ardhini katika mji wa kusini mwa Gaza wa Khan Yunis. Katika mkutano na familia za mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Hamas, Netanyahu amesema dhima ya Qatar katika juhudi za upatanishi inaleta matatizo. Katika matamshi hayo ya Netanyahu yaliyovujishwa na ambayo yalirushwa katika televisheni moja ya Israel, waziri mkuu huyo aliziambia familia hizo za mateka kwamba kwa makusudi Qatar hajaishukuru kwa juhudi zake, akisema huenda hilo likaweka shinikizo zaidi kwa kundi la Hamas ambalo Marekani, Umoja wa Ulaya na Ujerumani ikiwemo mataifa mengine ya Magharibi analitazama kama kundi la kigaidi badala ya kuwa ni wazalendo wa Palestina wanaotaka ardhi zao na wanaotaka uhuru wao. Netanyahu aliendelea kusema kwamba mtazamo wa Israel kwa Qatar ni sawa na mtazamo wake kwa Umoja wa Mataifa na Shirika la Msalaba Mwekundu, kwa kuwa mashirika hayo yana upendeleo wa kuyasaidia vya kutosha katika kuhakikisha kwamba mateka wanaachiliwa huru. Kwa kuwa mashirika hayo hayasaidii vya kutosha katika kuhakikisha kwamba mateka wanaachiliwa. Katika sauti hiyo iliyovuja, Netanyahu amesikika akisema pia kuwa alielezea ghadhabu zake kwa Marekani na kwa hatua yake ya kuwaweka kambi ya kijeshi nchini Qatar. Anasema amewaambia Wamarekani waliwekee shinikizo taifa hilo la Ghuba ili nalo lishinikize kundi la Hamas. Qatar ambaye ni mpatanishi mkuu wa nchi yenye mahusiano ya karibu na kundi la Hamas ni mwenyeji wa baadhi ya viongozi wa kundi hilo waliokimbia uhamishoni, na inasema matamshi ya Netanyahu yanaonyesha ni ya kutowajibika na ya uharibifu. Hayo yanafanyika wakati ambapo mazungumzo muhimu yanaendelea katika juhudi za kufikia makubaliano ambayo huenda yakapatikana na ambayo huenda yakaleta utulivu katika vita hivyo vilivyodumu kwa miezi 4 sasa. Wakati huo huo, makombora ya angani ya Israel ya operesheni zake za ardhini siku ya Alhamisi Januari 25, 24 yalielekezwa katika mji wa Gaza wa Khan Yunus, ambapo Umoja wa Mataifa unasema watu 9 waliuawa kutokana na mashambulizi ya vifaru yaliyofanywa na majeshi ya Israeli. Afisa habari wa Hamas pia ameripoti kuwa makabiliano makali katika katikati na magharibi mwa Khan Yunus, huku wizara yake ya afya ikiripoti vifo kadhaa kutokana na mashambulizi ya usiku kucha katika mji huo na kwingineko katika eneo hilo. Wizara hiyo ya afya inasema pia kuwa watoto 4 wameuawa katika kambi ya Nuseirat kwenye shambulizi la mapema leo Alhamisi Januari 25, 24. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amesema amemwambia waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuwa ni sharti malori zaidi yakubaliwe kuingia Gaza na kuwepo na usitishwaji wa mapigano kwa ajili ya kutolewa kwa misaada ya kiutu ili kuwasaidia walio katika hali ya kukata tamaa. Cameron ambaye yuko ziarani Mashariki ya Kati amefanya mikutano tofauti na Netanyahu na waziri wa mamlaka na rais wa mamlaka ya ndani ya Palestine Mahmoud Abbas, na ametangaza kwamba Uingereza na Qatar Zinashirikiana kuhakikisha kwamba misaada zaidi inaingia katika Gaza. Katika siku mbili tatu zilizopita, hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Mapambano Yemen na majeshi ya Marekani na Uingereza na wasaidizi wao yanaendelea, na vile vile kama tulivyokwisha kusikia ndani ya Falastini bado Mayahudi wanaendelea kuua watu, na kama ulivyosikia wamepata ghadhabu sana baada ya kuwa wamechezewa mchezo wa kutaka kuwalipua Wafalestina majumba yao. Bahati nzuri Wafalestina waliwaona wakawategesha vile vilipuzi wao, Wafalestina wakawa ndio waliovilipua, badala ya kuangamiza Wafalestina wakaangamia wao. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.